Nikae. Wanaangalia hii nini nimechukua. Wewe vipi, mbona bado umejilaza wakati unajua kabisa mazingira yangu hujanipa?
Kumbe tayari umeshajiandaa? Si nimekuweka 15 kwenye simu hapo.
Hivi ni kweli nachokiona hapa kwenye simu yangu au vipi?
Lydia. Kwani mara ngapi huwa tunafanya hizi mambo? Lakini ni leo tu imetokea hivi, jana nilikuwa sielewi. Nikaona sio mbaya. Nije na mshikaji wangu tuje tuenjoy.
We tena usinitanie. Kwa mimi nimekuwa mwanafunzi wa shule sasa hivi wakupa 15,000. Tumeidiana shilingi ngapi mimi na wewe?
Lydia, nielewe kwanza basi. Mimi jana nilikuwa sielewi, lakini nikaona sio mbaya nije mwanangu tuje tuenjoy yote hapa nikupatie 15.
Hey. Ah, hivi. Si bora ungesema.
Si umenielewa? Ningekwambia mapema usingekuja Lydia, basi nielewe.
Hey. Ah, kumbe hujanijua kama mimi chizi. Sasa leo nataka nikutia saa.
Lydia, unataka kufanya kitu gani sasa?
Hey. Hey. Kwa kama ulijua una pesa kwa nini niite kwako?
Lydia, ni mara ngapi mimi na wewe tunafanya na huwa tunamalizana? Lakini kwa siku ya jana nilikuwa nimeona kabisa wewe ni mshikaji wangu na mara kibao tunakuja tuna enjoy.
Ah. Kumbe umenichukulia mazoea.
Hapana.
Umenizoea, si ndio?
Hapana, hapana.
Hasa mwenzio mimi chizi kwenye kazi zangu sitakagi masiala kabisa. Yaani 50 50 pale pale. Laki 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 iwe kweli. Eti unanipa mimi 50,000 nipe 15,000.
Sikiliza kwanza basi, nisikilize. Mimi kwa siku ya jana nilikuwa sielewi. Lakini nikaona sio mbaya kwa sababu mwanangu wewe unakujaga hapa ndipo kwa sababu mwenyewe unaona mazingira unaona ukimya.
Hey. Ah, kumbe unachukulia mazoea. Sasa leo nataka nitia sala chochote unda.
Hapana.
Kwa kama ulijua una pesa ya kulala hapa, kwa nini usiniambie? Nikapiga tu short time yangu mara moja nikaondoka zangu.
Sasa ungekubali unafikiri ningekwambia hivyo?
Ah. Hivi unajua jana nimeacha vibe gani kule baa? Nimemleta bosi mwenyewe, nimewatafutia kula wasichana, hata posho yangu hajanipa afu unaniletea habari gani wewe? Hivi unanijua kweli wewe kwenye kelele? Yaani usinichukulie mazoea. Kwenye kazi zangu sitakagi mazoea mwenzio. 50,000 iwe pale, laki iwe pale. Alafu wewe kwenye 50,000 nipe 15,000 unijue.
Lydia.
Sasa leo nataka nikupe saa.
Hebu nisikilize kwanza basi.
Wewe hauna cha kuniambia.
Nisikilize kwanza basi.
Huna cha kuniambia.
Sasa unataka kufanya nini sasa?
Yaani mwenzio mimi chizi, yaani nimechanganyikiwa hapa mjini. Sijaja kushangaa wanaume kama nyinyi, sawa eh? Yaani hapa, yaani wewe leo.
Lydia. Hebu subiri kwanza basi.
Hebu niache mshamba nini? Kwaona nishika, unaniweza?
Unataka kufanya nini sasa?
Wewe. Yaani leo nitakushangaza. Usitake nikutie aibu kwa majirani zako.
Kiatu nimechukua juzi tumie kwa Lydia.
Yaani ndio ukome, siku nyingine ukiwa una hela uiti wanawake. Na hiki ikifika saa 4 asubuhi na kipiga beti.
Boda, boda, boda haichagui uwe mnene ama uwe mwembamba, iwe unaenda town ama unaenda shamba. Ehe, uwe mjanja uwe mshamba, weto wa kiasi, boda boda unapanda, ila kuwa makini, maana lichombo bodi ni mwili. Kuhusu mishikaki uwe usijali, naweza beba wawili. Boda boda bo, wanangu boda boda bo, boda boda bo.
Habari za asubuhi mke wangu. Najua nitakuwa nimekukwaza kuondoka bila kukuaga mpenzi wangu. Nisamehe kwa hilo. Hata hivyo, nimeona nikuandalie kifungua kinywa kutoka kwenye uchovu wako, basi usipate tabu ya kuhangaika kupika. Lakini pia jana kwenye mizunguko yangu kuna kizawadi nilipenda nikuchukulie cha perfume. Natumaini utaipenda, maana kiukweli hata mimi nimeipenda sana, ingawa nilitamani sana kabla sijaondoka nikupulizie nisikie harufu yake inavyonukia kwenye mwili wako, lakini hakijaharibika kitu. Zawadi ipo humo kwenye hilo kabati. Ukimaliza kunywa chai unaweza ukaiangalia. Nakupenda sana mke wangu, lakini nakutakia asubuhi njema na mapumziko mema kipenzi.
Osha. Mbona hapa tena?
Kaa kwanza hapo.
Umebakwa? Kuna matatizo?
Ila unikuta mimi ni magumu sana na ni mazito sana. Mimi najua yule unaokaa naye unamjua vizuri sana. Na pale napokaa mimi unapajua vizuri sana. Hauwezi amini. Yule mtu mimi ananinyanyasa sana. Yule mtu anakuja na wanawake tofauti tofauti, tena anakuja muda wa kulala. Anakuja mimi ananiweka nje, yeye anafanya yake. Mimi naumia na sauti tu. Tena nikimwambia ndugu yangu basi anapokuja mwambie basi aje hata wawili, hata na ndugu yake, lakini wapi? Na mara kwa mara.
Haya ndio mambo ya kina Zemponda kaponda tope pote tope zitapondwaje. Labda mimi nikuelekeze kitu ndugu yangu kilichonkawepo. Sisi binadamu tunafanana nywele, lakini kila binadamu mwenzako ana roho yake. Yaani mtu unaweza ukamuona hivi ukanitazama ukasema yes, huyu labda atakuwa na roho nzuri, lakini mtu unakuta ana roho ya korosho. Sisi Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliyekatuumba sisi, ndio Mwenyezi Mungu aliumba panya. Sijui umenielewa, ndio Mwenyezi Mungu aliyekamuumba Bakhresa. Kwa hiyo roho zetu jinsi zilivyo, japo sura zinatofautiana. Kwa hiyo vitu kama hivyo mimi unapokazungumza kwa sisi binadamu ni vitu vya kawaida sana. Mimi nataka nikatathmini, huyu si shoga yangu jamani, chipi chimemkuta? Asilei nini kimemsibu? Ndio ile nikakutazama nikasema hello, huyo huyo. Sasa wewe usiwaze. Umenielewa? Kwa hiyo labda mimi nifanye leo hii nivae husika lile shirika la Marekani lile, ndio niwe mimi USA wale wa misaada wale. Mimi nyumbani pale ninaishi mwenyewe. Kwa hiyo kama ninaishi mwenyewe, tunanijua mimi sio mtu wa wanawake, sio mtu wa kupita kukalawila kalawila ovyo.
Nakujua.
Hello. Kwa hiyo pale nina chumba nilipo nkapanga pale. Kwa hiyo kama vipi mimi nikupe msaada kwa kipindi hichi utavokuwa unajisikilizia. Tukakae nyumbani pale, mipango yako mwenyewe, kisha kaa kwenye sitari na ukaniambia, oya blaza Kamivunda, mimi saa hizi nakwenda kujitegemea. Lakini haya sio maisha mazuri. Mtu anaweza akatoka kukuitia mwizi, umeiba nani sabufa au remote, watu wanakuua ida salama.
Ah, bwana nashukuru sana. Bwana wewe ni mtu wa maana sana. Yaani bwana kweli umzanie ndiye kumbe sie, na umzanie sie kumbe ndo ndiye. Bwana mimi nilikuwa sijajua kama wewe una roho hii. Na huwezi amini mimi mpaka nasinzia hapa amenifukuza. Yaani kama ulijua nataka unipe msaada, huo msaada mimi utakuwa msaada wa maana sana. Amenitoa kabisa, mimi sihitaji tena, kisa tu amekuja mtu wake, mimi nikamwambia unajua sasa shemeji ni mtani wako. Nikamwambia shemeji, humu ndani kuna nyoka. Namtania hapo. Shemeji ndani kuna nyoka. Yule kakimbia mbio, anajua kweli. Kwenda kule kamjaza maneno, kamjaza, kaja mbicho, hata hajaniuliza, kafika makofi tu. Kofi la kwanza napigwa mimi kama kanioa.
Haya, chukua mizigo yako hiyo twende. Na tofali hizi za kwako?
Ah, sio yangu.
Ah, chukua uba twende.
Acha. Mimi nimekuta hapo hizo sitaka hizo.
Takataka.
Eh, hebu nusa mkono wako. Umeona?
Kweli. Wanaenda kutupa yombo hizi. Twende. We mbwa twende.
Hivi unajua kama huu utaratibu wa kukamata kamata ni changamoto sana kwetu. Yaani wewe unakata kinyama basi tu huwa tunafanya, yaani tunakutana nao tu ndo kwa sababu. Unajua sisi boda boda changamoto yetu kubwa sana ambayo huwa inatutoa ni pamoja na hilo. Yaani mimi leo kilichonikuta, nilichoshuhudia, yaani kinafanya naona kabisa kwamba hivi vitu huwa vinafanywa tu ni kwa sababu tu ili mradi kukomoana. Watu wanaungaunga. Unaweza kukuta mtu akutwa mzima anayetafuta 25,000, alafu jioni anakuja anakamatwa. Akishakamatwa sasa, kinachotokea amekamatwa, hiyo inawezekana hiyo 20 isitoshe au 25 isitoshe, utasikia 30 sio shilingi ngapi. Mimi leo nimemshuhudia mtu kang'ang'aniwa kawekwa pembeni pale Tazara hivi. Mbona sielewi design kama wanambana, mimi nikabidi nipaki pembeni pikipiki ni cheki. Jamaa wanakuambia kwamba sijui hana helmet, sijui hana nini, sijui wakampa mambo kibao kiasi kwamba hata yeye mwenyewe hawezi kuyafanyaje kuyamudu. Wakaambia hapa hamna shilingi 30 hivi. Mshikaji anajaribu kujieleza, mimi hapa sasa hivi hapa sina, ndo kwanza leo naamsha mimi asubuhi pikipiki ilikuwa gereji. Kajitolea maelezo wewe, anaambia Mapema unajua ilikuwa hiyo. Ah, mshikaji kwanza anaamsha tu ndo hapo hapo mkutana na kisanga. Changamoto mzee.
Oteo. Sema ndio hivyo tu basi, hatuna nguvu kwa kuongelea hatuna. Ila kiukweli hii biashara ya boda boda tunapitia ni mengi unajua. Ile ukiacha abiria, vitu kibao, vitu vingi unapitia. Lakini ni vile hata ukiongea kwa viongozi nao wanaenda sehemu zile kubwa na minyu wanafanya hivyo si nini. Mimi mwenyewe kwa namna siku iliniuma kama ile ilikuwa Alhamisi. Nimekaa hapa Mgundini hapa sielewi chochote. Kaingia kodi simu. Jamaa akanipa dili nimpelekee nikamchukulie mbuzi Tegeta ndani ndani kule.
Ndio.
Kiala nayo tukafika shilingi 20,000.
Ndio.
Nimeenda vizuri, narudi. Cha kwanza pale nini pale? Kamata pale.
Eh.
Nikaotewa. Huku na huku na huku na huku nikafinya tano. Nikasema hapa nimechomoka. Narudi hapa Mbagala kona, nafika tu. Nimechomoa funguo. Mfukoni na 15.
Eh.
Kila jamaa jaribu kuongea naye wapi? Jamaa baadaye ananiambia pikipiki yako makosa ni yote. Hakuna 30,000 mambo. Unajua nilikaa nikasema sawa, mfano ndo naamua na vusha varangati hapa. Mimi nda shida tu hii kesi yoyote kwa sababu kuna wana kibao pale watanisaidia mimi sababu hili janga sio boda boda mimi peke yangu. Wote pale kona kuna boda boda pale. So nikikiamsha hapa sawa nakiamsha, lakini kuna vitu vingine mimi nafanyaje vikanitafia.
Ndio.
Nikapiga hesabu nikamwambia bro sawa. Huenda inawezekana hata haijakaa sawa sijui nini mnavyosema nyinyi na hapa mimi chamsha niotea sitoki bila chochote kitu. Mimi bwana hapa mna shilingi ngapi? Na 5,000. Jamaa sikanikazia bwana. Alafu akanipiga bonge la kibao.
Ah.
Ah, ile nikaona hapa. Ile nataka nirudishe ndo katokea yule nani yule Juma. Naye sie mpakia abiria oya. Alphonse acha. Ndo kuongea na jamaa kuchukua mtoto kumpa. Mimi natoka pale nakuja Mgundini. Ile siku iliniuma kinyama. Bro, ile siku mimi ndo nilikuwa naacha hii kazi, alafu naingia.
Da.
Yaani yule jamaa kwa sababu nishamaki, mimi naenda kuua. Lakini nimefika pale nje nikasema da, bado mimi kuna watu wanaonitegemea. Alafu hivi vitu sio mimi peke yangu, tuko watu wengi hili janga.
Tuko wengi
Ila kikubwa tu Alphonse, mimi niseme tu kitu, ibidi tuungamane si boda boda. Hii sio fair brother. Hii ni kazi kama kazi zingine.
kabisa.
Ifike muda si tuheshimiwe. Kama kazi haifai kuwa boda boda barabarani, yaani pikipiki kuendeshwa kama chombo cha abiria, basi wafunge kwamba kuanzia leo boda boda ni usafiri wa kawaida private, hakuna kumpakia abiria. Tujue kabisa kwamba hii kazi imekufa. Lakini mwanangu unakuta umefanya kazi yako toka asubuhi na shilingi 6,000, mtu anakushika anaenda kumwambia poa, tugawane hichi kilichobaki nikupe 2,000 mimi 4,000 nende nyumbani kakidhi mahitaji. Mtu bwana anakukazia, hasi sheria si nini, sawa tunajua ni sheria. Lakini kwamba hakuna yani ulimwengu huu,
Ah, yao mwanangu.
yani kwamba ni hakuna kitu ambacho kimenyoka. Kona zipo kibao.
Halo. Eh, mama. Kwema, shikamoo. Ah, salama kabisa. Eh, huku kwema tu. Ah, hamna. Mimi nimetoka nimemwacha na pale simu anayo wala haijazima chaji, iko vizuri. Eh. Ah, hamna shida mama. Yaani huyo simu itakuwa tu kuna sehemu kaiweka tu afu uko busy na kazi kwa sababu nilimwacha pale anafanya fanya usafi. Nafikiri yeye atakapokurejea akikuta missed call zako atakupigia mama yangu. Eh. Ah, basi sawa, haina shida. Sawa. Ah, nilikuwa nasema na bi mkubwa hapa mama mkwe. Oya, Alphonse. Hebu ngoja nichukue vocha hapa nimpigie wife mara moja. Wewe si upo au?
Mimi nipo hapo leo sina muda ya kufanya kazi.
Ah, leo unaonekana mzee. Haupo kabisa mzee.
Ah, vipi ndugu yangu? Maana du, mtu silali nakwambia simu saa 12 Lydia, Lydia kulikoni?
Kukupigia simu lazima shoga yangu. Maana jana umesema masaa 3 mpaka saa 7 sijarudi nyumbani.
Kwani ulimkuta?
Unauliza kumkuta? Maana bwana yule anarudi saa 3. Mpaka saa 7 nauliza kumkuta.
Eh, nyie naye bwana na mnanichanganya kabisa na ndoa yenu. Yaani huko unakotoka unavyoona kwamba hapa nishavuruga, huko nishatoka kwa bananga. Huku nako nafika nakutana nayo majanga.
Haya, kwa mmelimalizaje humo ndani?
Tuyamalize. Pombe zangu zimetoka hii asubuhi. Naamka nakutana na kizawadi hapo na chakula, yaani hata sielewi.
Mpaka kupikia? Hivi unajua mume wako mimi waga simuelewi mkimbiza upepo. Au ana chembe chembe ya windi ule. Maana ugomvi wa kwanza mama akakuletea zawadi. Ugomvi wa pili zawadi, wa tatu zawadi. So mbongo huyu. Sasa cha kufanya sasa mimi nimeharibu ndoa yako shogangu. Yule cha kufanya umpe zawadi.
Hivi viatu vipi tena?
Wewe usiulize, beba. Mpe, mwambie hivi katika pita pita zangu Mbagala nikaviona mume wangu. Kwa hiyo nikaona hivi vinamfaa. Na hiyo size yake. Size yake shoga yangu, kipi hicho kiatu? Kwa hiyo mnayojifanya una surprise kama yeye. Utaona kama kuna kitu, maana hapa shoga yangu yani nimevurugwa, ilibidi nipitie kwanza baa, ninywe hata bia mbili na visupu vyangu, sasa hivi naenda kulala. Mimi ngoja nikuache bwana. Mambo mengi.
Ila Lydia naye mwamba, isikute wazo lake litasaidia. Ngoja nivisafishe safishe huyu bwana akija. Kama nimemnunulia mume wangu.
Oa, unajua kwenye maandamano kiukweli kabisa tumeathirika kwa kiasi kikubwa. Lakini ujue humule mule kuna watu wamefaidika. Kuna mshikaji mmoja boda boda wa kitaa cha kule kati, kijiwe chao kuna mgundi wao. Ameenjoy. Siku ile mwanangu kang'oa demu geto. Ndo pale pale tena taarifa za bwana hamna kutoka mwisho saa 12 sijui nini, hakuna kutoka. Hakuna kuondoka sijui movement za nini. Pale pale mwanangu. Jamaa ikaonekana ndo kaoa.
Hiyo mbuzi wa muuza supu anatupwa, unamkandamiza kwenye sufuria, unapunguza bei.
Hawezi kutupwa mzee. Kila unabadilisha tu.
Sasa mimi hiyo, mimi bwana nilishukuru yaani kwa umbali. Unajua bwana kwamba kifo cha mende, furaha kwa nani si kunguru si nyenyele. Sasa mimi ile mafuta si lita 7,000 na mimi abiria kama 5,000. Hapa na pafu nalinga. Baba niliokoa.
Yaani sehemu ya buku 2000 5,000.
Hamna tena nauli ya jelo buku hakuna kuanzia 5,000. Baba nilipiga.
Mwanangu.
Wanangu sana vipi hapo?
Kama kawa ni aje?
Sana nakubali. White.
Naona ile ile.
Ah, mwanangu sio poa.
Ah, fresh. Sema mwanangu leo umelala sana. Kijio leo umechelewa kuibuka. Shida nini mwanangu?
Ah, mwanangu unajua mitikasi ya kitaa. Sasa kama ukoto kwanza.
Nakubali, nakubali. La.
Sema nini mwanangu?
Ndio.
Ama kweli nimeamini kwamba nyumba ubongo wa binadamu ni sinyenge. Yaani kumbe kuna watu wanaishi wanatoa misaada kwa watu, kumbe nyuma ya pazia wana malengo yao. Si unajua mimi ni mtu wa vitu sana mwanangu.
Ndio.
Sasa jana nilikuwa zangu sehemu fulani napata moja moto moja baridi.
Baridi.
Nimekaa tu nimetulia. Muda kidogo hivi nashangaa washikaji wawili wanaingia site ile niliyokuwepo mimi. Wakakaa pale nikasema ah, washikaji wa kawaida tu. Dakika nyingi sio nyingi yani hazijapita, wakaingia mademo.
Wawili.
Mwanangu ilikuwa pisi hizo babu. Kuja kucheki shepu hizo. Shepu ko zimejaa mwanangu.
Namba ngapi hiyo? 6 8.
Ile kama 12. Unaelewa mwanangu hapo?
Sasa
Mimi nimekaa hivi nazuga zuga nazuga zuga nazuga. Yaani nimekaa nazuga, kreti hizo zikadema. Watoto wakapigwa kreti pale.
Bia.
Bia mwanangu. Sema kuna mmoja alikuwa anakunywa ngumu tena kaivanti mwanangu. Kubwa peke yake. So poa mjomba. Wamekaa wanapiga wanapiga muda kidogo, mademu si wameelewa wale. Ah. Yaani majamaa waliona washikaji sasa mademu ndio wameelewa sasa. Wakawachukua guest. Ni humu tu. Humu tu.
Mipapwizo.
Ah. Mwanangu, hapo sasa hao mademu hao. Wanakaa mitaa hii, yani kuna muda nilisikia kwamba mitaa kwa Dumba hii. Umeona sasa nikasema hao wanawake hao mitaa yetu hii. Kwa hiyo kuna siku tunaweza tukakaa hapo kashangaa hao wamepita.
Ah, wale waiti tamaa. Sasa mpaka anunua ile keti la bia si ngapi 70,000 ile.
Ile kama 80.
Unaona mambo mimi nitoe hela yangu 80 unywe nikupapwize.
Ah. Mbona mshikaji amepoa? Shida nini?
Nani? Mateo. Vipi?
Hamna, kuna nani? Kuna ujumbe kidogo hapo.
Ah, message. Umesikia White? Hivi vitu mimi navipendaga. Sasa lakini hela sina.
Au si?
Sasa ile siku ile unipigia simu na mimi niokote humo humo kuja moja moja.
Ah, si oh unatumia, wewe niambie unatumia.
Sio kutumia mimi zoga ile zoazoa yani wale.
Sasa sikia. Mimi saa 12 nakupanga mwanangu tuondoke. Mishangazi kama yote namna gani ipo?
Ila aliyelewa ambaye hajiwezi ndo namuweza mimi kuongea.
Si ndio mimi nakuconnectia?
Baba umo umo.
Umo umo.
White wewe
Sema nini mimi nilikuwa nafika kati hapa. Mida tutakutana.
Au sio? Wewe nipigie tu simu.
Okay, haina shida.
Baba umeona Mateo? Wana kama wale. Mimi nataka zile nini loose ball. Yaani sio niweke mpira. Wewe piga pasi asije mtu kunikaba. Namalizia.
Shoga yangu vipi?
Haya.
Yaani ile jana yule mwamba nilivyomuona nikasema shogangu leo huko kazi anayo. Maana sio kwa kujazia kule yule mbaba.
Ah, wapi we, ule mbamba ile treni inapita. Ana maajabu gani ule? Yaani ule sawa sawa tu unacheo kitia mkate unalegea tu. Bwana hana mambo.
Uwe.
Yaani bwana hana maajabu. Hivi ninavyokuambia. Yaani kafanya tu kunichezea.
Usiniambie shogangu.
Ana cha
Mimi nikajua basi ule unene na mbavu zile alivyojaziana shoga yangu, nikasema na ufupi ule kama mimi shoga yangu yule akirudi hapa atakuwa ametepeta amechoka yuko hoi hoi ajielewi.
Ah, wapi? Anaonekana vile tu. Unajua show zangu mimi? Ah, sina show ndogo ndugu yangu. Yaani yule nimeenda hajanikamia la nini? Yaani kitu laini, yaani hela yake nimechukua kwa wepesi kabisa.
Shoga yangu hapo nimeamini kumbe ukubwa wa pua sio wingi wa kamasi.
Aya, hapo ndo umenena sasa. Yaani yule bwana kaenda hamna cha maana alichokifanya. Yaani kwenye 50 zangu nikatafuta 100. Sasa nimetoka zangu kule nikakutana na boda boda. Yaani yule boda boda nikamtoa kule nikamleta hapa nyumbani. Sasa kwa nataka nauli, nikamwambia twende ukanimalizie 100 zangu mie. Yaani hakuna cha maana, ndo nikaenda kukimaliza cha kwangu. Ehe.
Shoga yangu na boda boda tena.
Sasa unataka nifanyeje ndugu yangu? Na 50 zangu zijaisha nimalizie na 100, he?
Amenichokoza be wa nkosha. Huo sio utaratibu mwanangu. Kula kistaarabu na kula kama unakimbizwa. Sasa wewe matongi gani leo nkamega hayo mwanangu kweli? Kumbukaga na mimi mwenyeji wako unaniachia hata distance. Wewe mwanangu toka umechanganya umetia gia ndo hizo hizo tu. Alafu matongi unavyokamega tongi liliwe hivi. So tongi linajaa kwenye mkono mwanangu, utafikiri sijui tuko wapi kweli? Ah, so kula kistaarabu mwanangu. Si unaona kama hivi hata ukifanya hivi. Hayo ndio unakuwa tongi lina square. Hata ukienda kwenye mifumo ya TFF ndivyo inavyokatakiwa. Sio unakula kama unakimbizwa. Shoga yangu maisha hayako hivyo, kula. Yaani mtu akikuangalia muonekano wako mwanangu, familia na ulivyo haufanani. Tukaongelee wapi? Mimi sio kama wale mtu unakosea basi nikufungulie sabufa nikuwekee taarabu. Chijola cha 2000 unajifanya mayele. Mimi ukizingua ninakuchana hapo hapo kwamba mwanangu matonge hayo makubwa. Utaolewa hivyo eti utaolewa, utaoa hivyo. Kula.
Sasa ndugu yangu, mbona kama ndio wakimbia kuna uje huku? Naona kabisa ni yale ambayo nimesema kwamba hapa hakunifai, huku naona kabisa kama kunanifaa, ndo nakutana nayo yale yale. Tena zaidi ya yale. Je, kunisema wakati wa kula ana mapungufu mengine tu.
Sasa usinilazimishe mimi nikawa kama yeye. Kila nyumba ina utaratibu wake na takwimu zake. Wewe hapo ulijiziuka, ulikuwa unakimbia sana mpaka mimi mwenyeji unaniacha kweli? Kula mwanangu. Hayo ndo maneno, yaani tonge linakuwa na square. Hata ukipima sentimita zinaendana. Sio mtu unakula sijui utafikiri nini mwanangu kweli. Wewe mimi shoga yangu lazima nikuchae. Kula mboga hiyo kula. Kuku huyo alikufa, kuku huyo mwenzako. Kuku huyo amekufa huyo.
Huyu
Alibanwa na mlango ndio huyo mimi nikaamua tu kumchinja.
kumbe ndo maana mtamu.
Marehemu huyo.
Shoga yangu, ama kweli dunia ina mambo.
Nini tena?
Sasa shoga yangu, tuachane hayo yote tuliyoongea hapa. Mimi kuna kitu ambacho nataka nikwambie udugu wangu. Maana nimeliweka hapa halikai. Nimeweka moyoni halikai mama. Nikasema shida gani? Huyu ni ndo ndugu yangu mimi na udugu wangu wa faida. Kwa hiyo nikamwona ngoja nikamfikishie hili swala maanake linanitesa shoga yangu.
Nini?
Hivi unamkumbuka yule mdada yule ambaye tuna mabifu nao wale mtawapili kule, nani anaitwa yule shoga yetu wa zamani yule Lydia, si yule Lydia?
Lydia.
Huyo huyo. Kuna siku mimi nilimkuta klabu.
Nilijitokea zangu mimi shoga yangu nikapata hata mbili tatu na nikapata hata kuchangamsha mwili, maana nilikuwa na stress zangu za maisha. Unajua yule shemeji yako wa siku ile amenizingua bwana shoga yangu. Nilikuwa na stress za ajabu. Nikasema ngoje nitoke mimi. Nikafanyaje? Nika fresh mind. He, nilichokiona huko shoga yangu huwezi amini.
Nini tena?
Ndio nimemkuta huyo Libya na yule bwana wako yule wa Sinza, yule unakumbuka yule sponsor wako yule? Yule sponsor wako wa Sinza wamesimama naye. Sasa pale sijajua shoga yangu kama yule Lydia ndo anamtaka yule bwana au anamkoadia yule shoga yake. Kwa hapo shoga yangu mimi hata sielewi.
Yaani
Nikasema hili swala mimi wala siwezi kuliwekea rohoni, lazima nikamfikishie udugu wangu, maana wewe ndo udugu wangu hapa mjini. Lako langu, langu lako. Kwa hiyo shoga yangu habari ndo hiyo.
Yaani kama sijasikia vizuri. Yaani Lydia bwanangu mimi. Bwanangu mimi kabisa, yaani yule bwanangu wa Sinza.
Ni huyo huyo wa Sinza.
Asubutu.
Huyo sponsor wako.
Yaani kuna kitu wananitafuta. Yaani kwenye kitu wanachonitafuta basi watakipata. Bwanangu mimi wa Sinza, yule Lydia. Yaani sasa kanifika hapa. Unajua hapa? Unajua hapa shoga yangu? Sasa nasema hivi, wewe ugomvi una uwezo uwezi?
Shoga yangu wewe unaniuliza mimi, kwani wewe unijui mimi? Yaani mimi ugomvi ukiuanzisha leo mimi naumaliza mwakani. Kama unanijua, wacha msingi hapo, wewe nipe mchongo.
Sasa tulia shoga yangu, wamelianzisha sasa tutalimaliza. Upo? Yaani hapa tunalimaliza.
Hilo ndo Yaani hilo dada ndo ulisahau. Yaani hilo ndo ulikuwa ulisahau. Yaani hapa mimi niko nganga likali fiti. Wewe anzisha tulimalize.
Boda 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 haichagui uwe mnene ama uwe mwembamba, iwe unaenda town ama unaenda shamba. Uwe mjanja uwe mshamba, wetoa kiasi boda boda unapanda, ila kuwa makini maana lichombo.